Yetu ya mwisho ya semina. Siku zote siku zetu 14 zinaisha kesho Jumapili, lakini semina nimesikia ndani yangu kwamba tutamaliza leo kama nilivyotangaza jana. Mimi niseme ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi watumishi wa Mungu ambao mmekuwa mnahudhuria mahali hapa, na wewe ambaye umekuwa ukitutazama kutoka sehemu mbalimbali. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya zile shuhuda pia ambazo mlikuwa mkishuhudia sawa sawa na Mungu alivyotaka kuthibitisha neno lake. Ninamshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipekee nimshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuifikia tarehe ya leo, tarehe 16. Ni mapenzi yake tu. Hakuna mwanadamu ambaye angetamani inawezekana kwamba nione siku ya leo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeiona. Ninamshukuru Mungu ambaye anaendelea kunipigania mimi na familia yangu. Ninamshukuru sana Mungu. Mwaka jana siku kama hizi tulikuwa na maombi ya siku 40. Mwaka jana tulifunga watu kama wanne, tulifunga siku 40, zilikuwa ni kavu. Lakini tulikuwa tukiendelea pia na semina mahali hapa kwa siku zile zote. Nimshukuru sana Mungu ambaye ameanza mwaka huu na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tulikuwa tukiendelea na somo linalosema kwamba ione picha yako. Je, wewe una picha gani katika maisha yako? Nikazungumza nikasema kwamba unaposema neno picha, katika kila kipengele kina picha. Ukiona mtu leo ananyong'onyea katika maisha yake kwenye eneo fulani, ujue hajaiona ile picha aliyokuwa anaiona kabla haijatokea. Ninachoamini kwamba picha ya mtu huwa iko ndani ya moyo wake, na picha yako inaumbwa kutoka ndani ya moyo wako na unaiona kutoka kwenye moyo wako. Huwezi kuiona kutoka mbali, unaiona kutoka kwenye moyo wako. Nikazungumza na nikasema watu wengi pia hata kwenye ndoa leo wanalia ni kwa sababu hawajaiona picha. Kwa sababu mtu hatalia endapo atampata mke aliyekuwa anamuona kwenye moyo wake. Sio kumuona, kuna mambo mengi. Mwanamke anapomuona sura akaiona na akampata sawa sawa na ile sura, lakini kulikuwa na picha nyingine ambayo alikuwa anatarajia wataishi, watapata watoto wa aina gani, na katika kila eneo kuna picha. Ukimwona mtu leo anaumia, hajaiona ile picha iliyokuwepo ndani ya moyo wake tangu mwanzo. Biblia inasema Mungu anayaumba, Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo. Maana yake nini? Mungu huwa anaonyesha kitu kuanzia huko, na ndio maana ni muhimu sana. Biblia inasema ewe kijana, ujana wako ukuchangamshe, na maono yako ya kuchangamshe. Maana yake kijana anapokuwa kijana, kuna maono anayoyaona kwenye utu mzima ataishi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hiyo ni kanuni kabisa ya kiuumbaji na ni mfumo ambao upo katika roho na katika mwili. Mtoto anapoanza kusoma, na hasa inapofikia anataka kwenda chuo, ukimuuliza unasomea mambo gani, kuna kitu anachotaka asomee, maana yake ndiyo picha yake ilipo. Akiikosa hiyo au akisoma nje ya picha, mahangaiko, atakuwa na mahangaiko makubwa sana kwenye moyo wake. Watu wengi hawajaweza kuzifikia ndoto zao kwa sababu inawezekana hawakuweza kuzifuata njia ya kuiendea ile ndoto yake au ile picha yake aliyokuwa anaiona. Kimwona mzazi anaumia, mtoto wake kafanya hivi, amefanya kinyume, hakuwa na hiyo picha. Wewe inapotokea lile ambalo sio picha yake, ni surprise kwake, lazima moyo wake uumie. Mungu wakati anatuumba, alituumba kwa mfumo. Yeye mwenyewe Mungu alipotaka kuiumba hii dunia alikuwa na picha kamili kwamba atafanya nini na kitatokea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikazungumza nikasema mara nyingine picha zetu zinapotea kwa kadiri ya maisha tunavyoendelea kuishi, picha inapotea. Kuna uwezekano kabisa katika picha yako leo huioni, hata ukijaribu kuchungulia huioni, unaishi kwa sababu unaishi. Kuna mambo yafuatayo. Nilizungumza nikasema mazingira na kadhalika na mambo mengi siwezi leo kuyarudia.
Tumalize tuwapishe. Siku ya leo ni siku ya maandalizi, kesho ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kukukumbusha tunapoingia kwenye maombi, ukumbuke kabisa tunaombea nini. Nilisema kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya agano kwa ajili ya kumwambia Mungu yale ambayo ninaamini kabisa katika hizi siku zote Mungu amekukumbusha ni picha gani uliyoipoteza na unahitaji picha gani katika maisha. Ninaamini hivyo. Sasa tunakwenda kuombea picha ambayo tunaamini sasa hivi ni halisi kwetu. Kwa tunapoenda kuomba, tunaomba tunaamini kwamba hiki kitu tayari tunacho katika imani. Na ndio maana nilisema tutafanya agano na Mungu siku ya leo. Nilisema kwamba utachukua karatasi au ni daftari utaandika. Wangapi mmeandika? Naamini wote mliokuwepo jana mmefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote mmeandika. Mama mwenyekiti, umeandika mangapi? Mangapi? 7. Na yote yatatokea. Nawaambia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Mimi najaribu tu kukanyaga kwenye hatua za Mungu. Hebu sema, najaribu tu kupita kwenye hatua za Mungu. Napita kwenye hatua za Mungu sawa sawa na picha ya mwaka huu. Nisikilize vizuri. Mwaka huu ni mwaka wa kuvuka mipaka. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa maadui kulia na ni mwaka wa sisi kufurahi. Mimi nakwambia, na mimi nakanyagia hapo hapo, siachi. Biblia inasema hivi, tukiomba sawa sawa na mapenzi yake anatusikia, na ndio maana mimi nimefundisha mwanzo wa mwaka kukumbuka picha yako, kwa sababu ninaamini usipoikumbuka picha yako pia hautaenda, kwa sababu Mungu katika mafundisho haya ametupa maelekezo mengi, si ndio watumishi wa Mungu? Na kuna wengine wamepata mafunuo. Sasa ni wewe mwenyewe ushindwe kung'ang'ania. Nisikilize, ili picha yako itimie na uishike mkononi. Nisikilize mambo yafuatayo. Ni lazima uamini kutoka kwenye moyo wako na uone uhalisia wa kile ulichokiandika. Yaani uone uhalisia wa kile ulichokiandika. Nimeeleweka hapo? Hapa nakupa kanuni. Nakupa kanuni. Ni lazima uamini kutoka ndani ya moyo wako na uone uhalisia wa hicho ulichoamini ya kwamba Mungu amekupa. Sikiliza, watu wengi wanakuwa na tabia ya kuomba. Kwa mfano leo tumeomba, usiwe mtu wa kutangatanga. Hebu jaribu tu kwamba angalau huu mwaka mimi nataka nimng'ang'anie Mungu mpaka jambo fulani litokee. Hata likitokea moja ni utukufu kwa Mungu kuliko kuyakosa yote. Watu wengi wanakuwa na tabia, mwanzo wa mwaka unaandika hili, utakaposikia tena kingine unaandika hiki, unaandika hiki, unaandika hiki, unajikuta kwa mwaka unatangatanga tu, haujatulia. Na kuomba ni kushauri mwaka huu, shikilia hayo uliyoyaandika na yawe kipaumbele katika kila hatua. Kanuni ya pili ni kuking'ang'ania. Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anasema kwamba nani aling'ang'ania mpaka akavunjwa nyonga. Yakobo alimng'ang'ania malaika. Na wewe, kanuni ya pili imesema lazima ung'ang'anie. Jamani, umeandika 10, basi hebu usipoteze mwelekeo kati ya hayo yote, yang'ang'anie angalau mpaka mwisho wa mwaka ushuhudie. Basi jamani, tusiishie kuandika. Mwaka jana nilifundishaga mwaka juzi. Mwaka jana sijui mwaka juzi. Mwaka ule nilisemaga uandike kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Unakumbuka? Wanakanisa kumi wangapi walijibiwa? Hawa tuliopo hapa wangapi walijibiwa? Lakini jamani, wa nje nilipokea shuhuda za kutosha kabisa. Sijivuni, Mungu alijibu. Unajua ni kwa nini wanajibiwa? Wanasikiliza maelekezo na wanafanya. Wanasikiliza maelekezo na wanaamini kwa moyo na wanafanya, wanajibiwa. Umeelewa? Kwenye yale maombi Kulikuwa na mwanamke alipimwa, ni Mkenya mmoja. Alipimwa, alikuwa na shida ya uzazi. Akapimwa, akaonekana hana uwezo wa kubeba mimba. Yaani sijui nielezee, walikuwa wanasema yaani mfumo wake hauzalishi mayai. Lakini ana mzunguko kama wanawake wengine. Umenielewa? Lakini akamwambia Mungu, nataka mtoto. Amehangaika, anasema kile kitu ametembea nacho karibia mwaka mmoja na nusu. Mwisho wa siku Mungu amemjibu. Tunaelewana? Amempa mtoto, ameolewa Canada huko. Mpaka wazungu wanajiuliza kimetokea kitu gani? Waliwahi kuchukua mume wake mbegu, wenzetu wameenda mbali, wakachukua na yai ya mtu mwingine wakapandikiza, sijui kakaa miezi miwili, sijui ndio wakamwekea tumboni. Alikuwa ananisimulia mimi sijui. Akakaa nako hapo kayai miezi mitatu akatoka. Hana uwezo, tumbo lake haliwezi. Lakini yule binti akamwambia Mungu, hapana, lazima unijibu, si imeandikwa hakuna lisilowezekana. Amempa mtoto. Sasa hivi ana mimba. Nafikiri mnaofuatilia kwenye magrupu, mama yake alishuhudia kwamba siku moja mnaokuwa kwenye grupu letu la usiku, kwenye maombi ya usiku, wiki mbili tatu zilizopita, mama yake alishuhudia, aliota tena, alikuwa anaongea kama mtu analia, anasema nimeota ile mimba imeharibika tena, akaanza kulia sana. Nikamwambia mama, kumbuka nilikwambia mwanao atazaa. Akaamini. Kesho yake damu ikakata. Sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini wakati mwingine tung'ang'anie mambo, hebu tufanye hivi jambo ambalo haliwezekani, hebu wewe ling'ang'anie kwamba liwezekani kwangu. Kwa nini kwa wengine inawezekana? Kwa nini kwangu isiwezekane? Kwa nini? Inawezekana. Sasa naomba tu, sina muda wa kutosha, naomba tu tuendelee na maombi yetu. Watumishi wa Mungu, tunasimamia ule mstari kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, tutaanzia na mstari wa 45 mpaka 46. Tunataka kufanya maombi kwanza ya vita angalau hata dakika 2, na kisha tutaendelea na maombi ya kufanya agano. Naomba usimame. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, usimzoee Mungu. Mungu wa mwaka huu sio Mungu aliyekuwa mwaka jana. Nisikilizeni niwaambie. Mwaka huu mahali hapa tumeanza kwa unyonge sana, na watu wengi wamekata tamaa, na wengine wanaona mbona kama Mungu hajibu. Lakini nakuhakikishia hakuna mwaka tutakaomaliza kwa ushindi kama mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mtumishi wa Mungu uko tayari sasa kwa ajili ya maombi. Naomba ushike karatasi yako kwa yale mahitaji uliyoyaandika, shika mkononi mwako. Tunataka tumwangushe kila adui kwanza aliyekuwa anazuia hayo mambo yasitokee. Kwa ufupi tu, shika karatasi yako. Sasa nataka uanze kutafakari na uanze kuyasemesha hayo mahitaji kwamba wewe hitaji mpaka mwezi kadhaa utakuwa umetimia. Si unayajua? Kwa mfano labda la ndoa, Ndoa unajua huwezi kufunga ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo sasa unapanga, unapangia hata miezi mitatu angalau mingine kwamba mpaka mwezi wa 4 nitakuwa kwenye ndoa yangu. Huo ni mfano. Sasa usije ukapangia mambo mengine ni yanaenda hatua kwa hatua, ukanipangia nitokee mwezi huu, Ninyi mnaonitazama na kunisikiliza, hizo karatasi ulizoziandika yasemeshe, yaani useme moyo wako, kisiseme kinywa tu. Natumainia tayari moyo wako umesema. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, shika mahitaji yako. Hiyo karatasi yako ambayo umeandika mahitaji ishike. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye neema na mamlaka. Pokea sifa kwa sababu umenipa uzima na afya njema, hivyo umenipa na hatua mpya ya kuishi ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Tazama mkononi mwangu, nimeshika mambo nitakayoyapata ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Leo ninatangaza haya mambo niliyoyaandika huku, ninatangaza hakuna atakayezuia kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia, hakuna atakayezuia. Ulimwengu wa roho hautazuia, mashetani Ninakushukuru kwa sababu imekuwa na umetenda kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote ninakabidhi madhabahuni pako haya mahitaji yangu, na wewe Mungu ukayatimize na kuyatenda kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote ninaita nguvu maalum ya kunisukuma kuyafikia mpango huu, kufikia mpango huu kwa jina la Yesu. Yote navitoa mikononi mwako kwa jina la Yesu. Ninasikia ndani yangu kuna mtu anaomba kwa habari ya watoto wake. Hebu sema kwa jina la Yesu. Imeandikwa, watoto wetu watafundishwa na Bwana. Ee Bwana, watoto wangu ninawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza makusudi yako, mapenzi yako yatasimama kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Lakini ninainua biashara mikononi mwako, ninatangaza imekuwa, nainua ndoa, imekuwa, nainua kazi, imekuwa, nainua afya, imekuwa, nainua uchumi, imekuwa kwa jina la Yesu, nainua elimu, imekuwa, na hakuna atakayezuia kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako tuombe. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya uaminifu wako na neema ambayo umeiweka kwenye madhabahu yako. Na mimi mtumwa wako nimesimama kukuwakilisha tu. Neno nitakalolitamka limekuwa kwa ajili ya watumishi wako. Hivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza kila mmoja akapokee sawasawa na haja ya moyo wake. Na ninatangaza na kuteka huu mwaka, hautazuia chochote. Ee Jehova, siku ya leo tumefanya agano na wewe kwa habari ya dhabihu. Tumefanya agano na wewe, agano ya kwamba Mungu umekwisha kutujibu na tunaamini umekwisha kutujibu. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza na ninaamini, amen. Shangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukutane kwenye maombi, tutamalizia kwenye maombi ya usiku. Tutamalizia kwenye maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu.